Wana muda wenyewe umeshawadia tunapoitazamia mechi ya Simba na Orlando Pirates kutoka South Africa. Wana kabla ya yote kwanza, wana hiki hapa ni kikosi ambacho kitakachotumwa tarehe 17 kutoka South Africa kupanda ndege hadi kutua pale kwa Mkapa ndani kabisa moja kwa moja. Wana kikosi cha kwanza kabisa kitakuwa na wachezaji hawa hapa. Bwana kuna mtu anaitwa Susane, mwingine anaitwa Lelokade na Kabini, mwingine anaitwa Semela, mwingine anaitwa Ngiba, mwingine anaitwa Spanjo, mwingine anaitwa Mdembele, mwingine anaitwa Khumalo, mwingine anaitwa Olamini, mwingine anaitwa Ndaba. Wana kuna mwingine anaitwa Radio Pane. Usishangae haya majina ni ya Kizulu kutoka South Africa. Wana hiki ndicho kikosi kitakachoanza uhakika kabisa, uhakika siku hiyo ya tarehe 17, huku tukikutana na masubstitution pale ambao ni Mothibedi ambaye huu ni goalkeeper. Magolikipa hapo watakuwa wawili. Golikipa wa kwanza anaitwa Thusane. Golikipa wa pili ni Mothibedi na wachezaji wengine ni Ndumuge na Temba na Mingoma na Nsenzane. Hao wote ni wachezaji ambao watakita katika mchezo wa Simba na Orlando Pirates katika kwa Mkapa pale. Wana kwanza kabisa nitaka nikujuze uweze kuifahamu Orlando Pirates. Katika msimamo wao wa ligi wanashikilia hadi hivi sasa tunapoelekea mechi ya Orlando Pirates na Simba. Wanashikilia msimamo, wanashikilia nafasi ya 5, ambapo ukitazama katika mlolongo wao nafasi ya kwanza ni Mamelodi Sundowns ambao na pointi 54, wanafuatiwa na Royal Aim ambao wana pointi 40. Ni sawa na msimamo wa ligi ya Afrika ulivyokaa, ambapo Yanga na pointi 50 na kitu na Simba na pointi 40 na kitu. Ukitazama hapo ndivyo ilivyokaa katika msimamo wao. Lakini Simba anashikilia nafasi ya pili, anakuja kukutana na mtu anayeshikilia nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi. Na hivyo sio kitu ambacho unaweza kusema tu kirahisi rahisi, kwa sababu ukitazama jinsi ambavyo wao ligi yao tunasema ni kubwa kwa sababu wao.